Hauwezi kutembea, hauwezi kufanya chochote bila nguvu. Unahitaji nguvu. Na mimi nataka tujue tofauti ya, kwa Kiingereza ndio kinaelezea tofauti ya power and energy. Walimu wako hapo watatusaidia. Power and energy. There is a difference, a big difference between power and energy. Na mimi niliangalia, we need energy to work. Kwenda kulima kwa shamba unahitaji nini? Energy. Tutumie energy. Kwa sababu tusema nguvu yote kwa Kiswahili, power and energy ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor mmoja anasema power ni nguvu zaidi. Unahitaji energy kulima, kupalilia. Bwana Yesu asifiwe. Energy ni ya mwili. Mama Tima amenisaidia. Unahitaji nini? Nguvu ya mwili, energy. Wacha tutumie. Unahitaji, na hiyo inapatikana kwa kukula chakula, fanya mazoezi, inapatikana huko. Usipokula utasikia hata we mwenyewe mwili ni mdhaifu. Si namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Sasa mambo ya kiroho ni tofauti. Mambo ya kiroho haukuli ndio upate hiyo nguvu. Haukuli ugali nyingi ndio upate nguvu. Kuna ndugu alikuwa ananifurahisha sana. Tukienda kwa hoteli na yeye, hata ananiomba nimnunulie chakula. Na tunafika kwa hoteli, sasa mimi namwambia mimi saa hizi bado ni asubuhi, sitaki kula. Anasema twende uninunulie mimi. Tukifika anaitisha ugali mbili na mboga mbili. Mimi namwambia mimi sikuli, ananiambia wewe usijali. Si umenileta kuninunulia. Na ukimwona kweli amejaa, amenona, ako sawa, na anasafirisha na kuisha soda kubwa Coca-Cola, na anaongeza maji glasi moja, na anasema asante sana, tutoke twende. Yaani hata kufunga viatu, kuinama kufunga viatu hivi hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Walikuja wakapima watu uzito kazini, walikuwa wanakuja kupima watu pressure nini na uzito nini. Wakati walipima yeye, daktari alishtuka. Daktari akasema, "He? Uko na miaka mingapi?" Akasema niko na 27. Daktari akamwambia usipopunguza hii uzito unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Vile tunaongea na nyinyi namna hii, huyo jamaa alikufa. Hayuko hai kwa sababu ya uzito, ya kukula sana. Yeye anasema akipewa chakula anasikianga tu tamaa ya kukula. Appetite iko mingi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani analisha mtu wa kimwili chakula mingi, lakini mtu wa kiroho amekonda. Sisi tunapookoka wapendwa, hatukuli ugali ndio tupate power. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimecategorize hivi. Sasa we need energy to work and we need power to lead. Are we together? You don't need energy to lead. Kiongozi mwenye anaongoza na nguvu ni dikteta na kupiga watu. Mshaona kiongozi mwenye anatandika watu mangumi, si ndio? Hata kwa mkutano yuko tayari. Huyo hana power, hako na energy. Na ukiangalia hata mara nyingi sana watu hawamtaki. Watu wanasema tulifanya makosa kupigia huyu jamaa. 2027 itafika lini?
Nisiamshe hiyo shetani ndani yako. Acha nikwambie. Nimeamsha watu wengine wanaweza kusema nini? Bwana Yesu asifiwe. So we need power to lead, but we need energy to work. This world also has power. The power of this world is given through people and the constitution. Hello, hata hii dunia inahitaji power ya kuongoza. Na hii power inapeanwa na watu na constitution. Tunaelewana? Katiba ndio inapeana hiyo nguvu. Lakini uwezo wa kutawala haipewi na watu, haipewi na katiba. Bwana Yesu asifiwe. Halo, tuko pamoja? Inapeana na hili neno, the word of God. Ambia mwenzako the word of God. The word of God. Sema the word of God. Mbona muko da? Sema neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi hata mimi wakati nilikuwa naanza ndio nilikuwa nagundua sasa. Nilikuwa naona mtu anaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Pastor anahubiri bwana. Kuanzia asubuhi mpaka bwana, anashangaa anatumia nini? Ni nini namsaidia yeye achoki? Na tena akikaa chini wanamwamsha anarudi tena anachemuka. Ni nini hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Paulo akasema kitu kimoja nataka nijue tu, nataka nimjue Kristo na nguvu zilizomfufua kutoka kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba hiyo nguvu siwe juu yenu, hiyo nguvu iwe ndani mwenu. Halo, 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 pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo. Hiyo uvivu ya Ukristo, uvivu ya wokovu tunataka kuitoa sasa. Sema katika jina la Yesu. Hiyo uvivu ya maombi, uvivu ya kwenda kanisa, uvivu ya kusoma neno la Mungu, uvivu ya kufunga na kuomba, uvivu hiyo tunaikemea sasa katika jina la Yesu Kristo. Na tunaachilia nguvu za Mungu ndani mwenu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Ninaongea kama nabii. Hiyo uvivu tunaitoa sasa. Hiyo uvivu tunaikanzo sasa. Hiyo uvivu tunaiondoa sasa. Hiyo kukosa tamaa ya neno la Mungu tunaiondoa sasa. Tunaachilia the power of God in your lives. Inua mikono yako, sema asante Yesu kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kumfufua mtu si rahisi. Mtu yule amekufa, kumfufua mtu si rahisi. Tulienda kuzika ndugu mwingine mahali, tulikuwa na mama, tulikuwa na mke wangu. Huyo ndugu alikuja akahubiri hapa. Alikuja akahubiri hapa. Watu walikuwa wanaamka. Watu wanaamuka wanaongea maneno. Wanaamuka wanaongea maneno. Lakini wakati walimwamsha yeye, akasema mimi nimesoma Biblia inasema vizuri sana kwamba tukimwamini Mungu vizuri, tukimwamini kabisa, tumwamini Yesu kabisa kabisa, tutafanya mambo zaidi ya yale alitenda. Akasema ni Biblia inasema. Na ile kubwa kabisa Yesu alifanya, ile mimi naonanga ya ajabu, ni kufufua Lazaro. Na hiyo mtoto huyo jamaa akida. Na hiyo mtoto mwenye walibomoa nyumba, hiyo mtoto akida walikutana kwa njia wakienda kuzika, ndio? Na hiyo mtoto walibomoa nyumba juu wakaenda hiyo ndio muujiza. Iko ingine kubwa kuliko hiyo kweli? Ya pesa si ni ya kawaida tu. Hiyo kipofu kuona, si jamaa alikuwa hai, ni macho kufunguka tu. Mtu kuwafufuka ndio kubwa zaidi. Akaenda kwa sanduku. Akasema kama kweli Biblia inasema, mimi naamini zaidi 100%. 100%. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kwa sanduku akasema, huyu jamaa alikuwa amekufa anaitwa Marko.
Marko, Marko, kwa jina la Yesu. Unajua watu walitoa macho sana. Hata sisi mimi nikashangaa nikasema angalia huyu jamaa. Huyu jamaa mwenye anakuja kuhubiri, na alikuja kusema ati inua imani huyu. Huyo jamaa vituko sana bwana. Akasema hey, Marko wewe acha kucheza. Vile kanafanyanga wewe Marko wewe. Marko, kwa jina la Yesu inuka. Na bure tutakuzika. Tutakuzika tukudanganya. Watu wakashangaa. Hata familia wamekaa wakashangaa. Akasema mara ngapi? Tatu. Akasema Marko umekataa. Marko mimi naamini Bwana. We amka Bwana. Marko kwa jina la Yesu mara ya tatu tutakuzika. Marko alikuwa amenyamaza akasema haya shauri yako. Shauri yako Marko. Sisi tunakuzika. Tumekuja tutakuzika sasa. Watu walishangaa. Na akaambia watu, si eti kwamba Mungu ameshindwa, si eti kwamba Mungu amekataa. Akasema mambo ya siri ni ya Mungu mwenyewe, lakini yaliyofunuliwa ni yetu. Iliyofunuliwa ni kwamba Marko aamuke, na Marko hajaamuka. Sasa tumewachia Mungu. Siniulize maswali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu ya kufufua, kuna nguvu ya kuponya, kuna nguvu ya kuinua, kuna nguvu ya kubadilisha. Leo tunataka tupokee hiyo nguvu katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari kupokea hiyo nguvu? Yesu amewaachilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Yesu hajazaliwa, manabii walinena, walitoa unabii, wakasema mwana atazaliwa na nini itakuwa mabegani mwake? Ha? Ha? Ni msomaji Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Manabii walitabiri atazaliwa, na walipotabiri ilikuja ikatokezea. Wakati Herode alibabaika akaona kwamba azuie mfalme gani mwingine anakuja kuzaliwa, atanaitwa mfalme wa Wayahudi. Alibabaika, lakini hakuzuia Yesu kuzaliwa. Akaenda kwa mamajusi akawauliza, nimesikia hii maneno mniambie. Unajua mamajusi walikuwa wamekuja ukisoma katika Mathayo mlango wa 2. Mamajusi walikuwa wameambiwa hiyo maneno, kaambiwa nyota itawaonyesha, so msihangaike sana, nyinyi kazi yenu itakuwa rahisi, muende tu mnunue mane mane na nini, muende msujudie. Walikuwa wamejua. Na Herode akasema habari nilitaka nitaipata kwa mamajusi. Ndio akaenda kwa mamajusi kuuliza, hawa bwana, mniambie kwa hata mimi niende nimsujudu. Lakini nia yake iko kusujudu ni kutaka kuangamiza uhai wa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. You have power in you. Hakuna mtu ataangamiza. You have power in you. Hakuna mtu ata. Wacha niwaambie, kile Mungu anataka kufanya ndani mwako kitafanyika. Wangapi wana ndoto katika maisha yao? Hiyo ndoto hiyo inatimia. Hiyo ndoto hiyo inatimia. Katika nguvu za Mungu zilizo ndani mwako, hiyo ndoto inatimia kwa watoto wako, kwa jamii yako, ndoto inatimia, maisha yako inabadilika. Kuwa na ndoto, Bwana anasawazisha. Bwana anasawazisha. You have power in you. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtoto akiwa ndani ya tumbo ya mama, hakuna kitu mama anaweza kumfanyia. Mtoto akiuma ndani ya tumbo ya mama, hakuna vile mama anaweza kumwambia mtoto asi. Ukiwa ndani ya kitu, ukiwa ndani ya hii nyumba hii, Tunaweza fanya chochote kwa hii nyumba, lakini ukiwa nje ya hii nyumba hakuna kitu unaweza fanya kitu hapa ndani. Are we together? The power of God is in us. Na mimi naomba Mungu atumbule, akoroge hiyo nguvu ianze kufanya kazi. Kuna watu wako hapa potential, lakini wamekaa na nguvu za Mungu ndani yao tu. There are people who are potential. Na mimi huwa nasema wapendwa, kama umepewa kuwa mwalimu wa Sunday school, fundisha ni kama hautafundisha siku nyingine, kwa sababu Yesu yuaja. Kama umepewa nafasi ya kuhubiri, hubiri ni kama hautahubiri tena, kwa sababu Yesu yuaja. Wapendwa, kama umepewa kuwa usher, fanya ushering kwa yani na nguvu zote. Smailia mtu, mkaribishe, mwambie keti hapa. Hapana karibisha watu umekashirika ni kama umepigana nyumbani. Put on a smile. Karibisha watu. Mpaka na siku hiyo mwenyewe ukienda nyumbani unasema nilifanya leo. Leo nilifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko na mapengo, Smile yeye. Mwambie karibu sana kanisani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata ushers wengine wanafukuza hata watu kanisani. Unamuonyesha mtu ati kaa hapa. Alafu mtu akienda akizubazubaa kidogo sio anamwambia, nimekwambia ukae hapo usikie. Unajua nyinyi hata labda mjuangi. Labda mjuangi, labda anakuja anamwambia wewe kichwa yako iko namna gani? Mwambie kaa hapo. Kaa hapo. Mtu anasema ai, hapa hapana. Bwana Yesu asifiwe. The power of God that is in us. Nataka niwaambie, Paulo anazungumzia hapa, anawaambia Waefeso, Mungu afungue macho yenu ya kiroho. Kuna watu ambao wako potential lakini hawajui. Ninaomba leo Mungu afungue macho ya kiroho. Kuna watu hapa leo wangekuwa wamejenga nyumba kubwa kubwa, lakini hawajajenga kwa sababu macho yao ya kiroho yamepofuka. Bwana wafungue macho leo. Hauhitaji mamilioni, unahitaji nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi. Na mimi leo katika jina la Yesu Kristo naambia mapepo imeshindwa. Tunaenda kubadilisha maisha yetu. Tumegundua tuna nguvu za Mungu ambazo inatusukuma tufanye kazi hii. Hatuhitaji pesa, tunahitaji nguvu za Mungu. Tuko pamoja. Wapendwa, mimi nasikia kuwaka moto. Sihitaji pesa mimi, nahitaji the power of God in me. Sasa kuhubiri hatuhitaji pesa, hatuhitaji magari kubwa kubwa. Hata tukipaki hapa magari tukitoka ndani wanasema oh, bishop ndio huyo. Hatuhitaji magari, tunaweza kuja kwa bodaboda, lakini kuna nguvu ndani mwetu. Injili inatoka, mapepo inakimbia, viwete wanapona, lakini ni bodaboda imekuleta. Bwana Yesu asifiwe. Niona wimbo mwingine ya ulimwengu inasema atu unalala unalilia kwa bodaboda sijui. Unajua wimbo? Hamjui? Hamusikizangi. Sasa zingine tunapita kwa masikio. Hauhitaji kazi kubwa. You need the power of God. Na ndio Paulo anasema Mungu huyu, naomba Mungu huyu afungue macho yenu ya kiroho. Kuna macho ya kawaida hii ambayo inaona kwamba siwezi. Macho ya kawaida hii ambayo inaona kwamba hakuna mahali ninaenda. Lakini macho ya kiroho inazungumza tofauti. Inua mkono wako sema, Bwana nifungue macho. Oh, nifungue macho. Kuna mwimbaji akasema nipe macho nione. Si ndio? Nipe macho nione. Si mimi na conduct.
My prayer. Maana Paulo amezungumzia Waefeso bado wako kwa umaskini wao. Amewazungumzia Waefeso bado ni wachoyo, hata walikuwa hawambariki. Na ndio maana alikuwa anawaambia hata mimi sijakuwa mzigo kwenu, hawaoni. Lakini Paulo anasema sasa, kile ninaomba ni Mungu afungue macho yenu ya kiroho ili muone nguvu za Mungu ambazo ziko ndani mwenu. Na Biblia inasema hizo nguvu hizo ambazo zilimfufua yeye, when he rose from the dead, he extended. What is to extend, mwalimu? Ku extend ni mwalimu, ilikuwa ni yake. Hiyo nguvu ilikuwa ni yake. Lakini wakati alifufuka, maana hiyo nguvu, angalia kazi ilifanya hiyo nguvu. Kabla ya kufufua hiyo nguvu, hiyo nguvu ilifanya akanyang'anya shetani ufunguo huko kaburini, kuzimu. Akamwambia shetani, leta ufunguo. Kwa sababu ya nguvu shetani alimpatia, hakukazania. Biblia inasema akamweka shetani chini ya miguu yake. Mwambie wewe shetani, pigia kelele huko chini. Kanyaga wewe kabisa. Ndio mafundisho asubuhi wapendwa ni nzuri. Katika umasikini watembea juu yake. Tembea juu yake, kukosa pesa, kulialia kila wakati, tembea juu yake. Wewe ni mtu umebarikiwa, umepewa uwezo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Akamnyang'anya na hiyo ufunguo. Nataka ugundue leo. Biblia inasema kile unafunga hapa katika Yohana 10:10, sio? Kile unafunga hapa mbinguni kimefungwa. Kile unafungua hapa mbinguni kufunguliwa. You have power in you. You have power in you. Sasa hiyo power ili ifanye kazi, ni lazima wewe uchukue hatua. Hatua ya imani. Hatua ya imani. Usingojee watu wakutie moyo. Mimi huwa nasema wakati mwingine ni vizuri kujitia moyo. Don't wait people to encourage you. Encourage yourself in the Lord. Kaa chini ukisema katika jina la Yesu Kristo, mimi najipa moyo. Hapa nasema nani hawakukuja? Oh, hawakukuja. Hata hao nao wana shida yao. Hata nao wanajitia moyo, wanahitaji mtu wa kuwatia moyo. Na nakwambia ati bishop hahitaji mtu wa kumtia moyo. Nani anamwambia? Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnajua bishop anahitaji mtu wa kumtia moyo. Mimi nashukuru sana. Kuna wamama hapa. Kuna mama fulani huwa ananiandikia message ya kunitia moyo sana. Niambia bishop jitie moyo. Na mimi naambia asante, amen. Ni kama ameona. Kama ameona, haleluya. Na mimi nimeona hata ananitia moyo na akosi kanisa. Akosi yako tu. Hata saa hii yako ndio huyu tu ametoa macho. Ako. Ako. Hata anakutia moyo lakini hata wewe nao unaona kweli umetiwa moyo. Sababu ukiangalia wengine watakuja, yeye ndio huyu. Ako. Praise the Lord. Wapendwa, tujitie moyo kwa sababu tuna nguvu ndani mwetu. Nguvu ambayo si ya kawaida. Nguvu ambayo si ya dunia hii. Ni nguvu ambayo Mungu ameachilia ndani mwetu. The power in us. Bwana Yesu asifiwe. Verse 18 anasema, pastor, hebu soma, nataka kumalizia ndio tuende meza ya Bwana bwana.
Verse 13.
Verse 18.
Verse 18 Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Yatiwe, yani ifunguliwe iweze kuona, maana iko na giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Aya, aya, aya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha pastor. Angalia jirani yako mwambie unajua ni tajiri. Ha? Steve. Wewe unajua ni tajiri? Unajua? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka unatembea kama tajiri. Unatembea kama tajiri. Ongea kama tajiri. Hapana, usiahidi. Unajua usiende mahali alafu udanganye wewe ni tajiri usema Nitaleta simenti mfuko 10 na unajua utaleta. Yaani mtu kama tajiri, mtu tajiri unasema hii tunajenga. Steve utaleta ngapi? Naambia ile Mungu ataniwezesha. Ile Mungu ataniwezesha. Hiyo tayari umeahidi. Na wakitaka kushika tayari ahidi ngapi hawana habari. Na utakwambia uliahidi ngapi? Si uliahidi? Yes, na Mungu atakuwezesha. Lakini ukisimama hapo sema wapendwa, mimi nitatoa 20. Kuna pastor alikuja kawaida hapa tulikuwa tunajenga bwana. Tunahitaji simenti bwana. Kabisa mbele ya Mungu ile kuhitaji. Na akakuja akatuahidi. Pastor mwenyewe tunakumbuka. Aliahidi na akaendanga hivyo. Hata nilimpata siku nyingine nikitaka kuuliza, nikaona hata nikiuliza huyu kweli ameniomba lunch sasa. Cement atatoa wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuleta majaribu katika mwili wa Kristo. Sisi ni matajiri kwa sababu ya uwezo ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Hiyo uwezo ndio utajiri. Hiyo uwezo ndio afya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pastor, endelea.
Biblia inasema verse 19. Verse 19 Biblia inasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Nguvu za uweza wake.
Za uweza wake. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuachie hapo basi sababu ya masaa. Nasikia nitahubiri Jumapili, nitahubiri Jumapili hapo nguvu za Mungu vile zinafanya kazi. Nitahubiri. Yesu Kristo amesulubishwa Ijumaa, akaangikwa msalabani. Biblia inasema saa 9 giza likaingia. Na giza lilipoingia, Biblia inasema tetemeko la ardhi. Lakini hawa jamaa baada ya kuona tetemeko, baada ya kuona giza, bado wanasema lazima asulubishwe. Biblia inasema pazia ikapasuka. Yesu akaangikwa msalabani. Kulikuweko na mwizi, kulikuwa na Yesu katikati, kulikuwa na mchawi. Biblia inasema mchawi ni mtu mbaya sana kutokana na matamshi yake. Anamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, sujiokoe na utuokoe na sisi. Lakini Yesu, Biblia inasema mwizi akaambia mchawi, Bwana, sisi tumefanya makosa Bwana. Mbona wewe sisi tumesulubishwa hapa kwa sababu ya makosa yetu. Lakini huyu jamaa hakuna kitu amefanya. Na huyo mwizi akaambia Yesu, tukumbuke utakapoingia paradiso. Kuna kitu mimi huwa sipendi. Watu huwa wanatumia sana sana, wanatumia kwa Kiingereza. Mtu kama amekufa ati he's been promoted to glory. Who told you? Kumbafu kabisa. We don't promote people to glory through death. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia huyo mwizi, leo leo nitakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo. Na mimi naomba leo Bwana awe pamoja nanyi. Naomba leo Bwana awe nanyi katika hali ambayo mnapitia. Mateso ya Yesu Kristo aliyoyapata pale msalabani, mateso hayo yalete suluhisho katika maisha yenu, katika watoto wenu, katika jamii yenu, kwa biashara yenu, kwa kazi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wanapitia maisha magumu saa hizi, kuna watu hata hawana chakula, kuna watu hata wakitoka hapa hawajui wanaenda kula nini. Kuna watu hawana pesa mfukoni, hawajui watafanyaje. Lakini let me tell you, Kristo msalabani. Wacha yawe suluhisho katika hali yako. Si upokee hiyo katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu akaondolewa msalabani, kwa sababu ilikuwa ni desturi, lazima mtu asilale kwa msalaba, lazima aondolewe aende azikwe. Yesu akaondolewa, na kuna jamaa anaitwa Simon Barjona akaomba akasema, nipe mimi niende nizike. Biblia inasema akaenda akamzika Yesu. Yesu akazikwa. Yesu akazikwa, maana alikuwa amekata roho. Akasema msalabani yote yamekwisha. Na akasema, Baba wasamehe, maana hawajui watendayo. Na walipoenda kumzika Yesu wakaweka askari. Hao watu walikuwa na hasira sana. Hao Wayahudi walikuwa na hasira. Hao wasimamizi wa masinagogi walikuwa wazee, hao walikuwa na hasira, asiamke huyu jamaa asifufuke tena. Wakaweka askari kuchunga asifufuke. Lakini let me tell you, hata wazuie usibarikiwe, utabarikiwa. Hata wazuie watoto wako wasipate kazi, watapata. Hata wazuie wasisome, watasoma. Hata wazuie kwamba usiendelee, utaendelea. Walichunga kaburi. Biblia inasema wamama walienda wakaangalia, wakapeleka mafuta kwenda kumpaka mwili wa Yesu. Nataka kukatisha kwa sababu ya masaa. Walipoenda siku ya tatu, wanafunzi walikuwa wamefungania katika nyumba wanaomba, na hofu imewashika, maana waliona Yesu akitandikwa mijeledi, na wakasema huyu jamaa alifanya sisi tukakosana na watu wengi tukimfuata yeye. Tulikataa mambo ya watu wetu, ya wazee wa dini, tulikataa tukafuata huyu jamaa. Sasa amekufa, tutafanywaje? Walikuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Usihofie maisha itakuwaje kesho, yote ni sawa. Mbele ni kuzuri, mbele ni kuzuri, mbele ni kuzuri, mbele ni kuzuri. Haleluya. Wamama wakawaletea habari, maana wamama walipokuwa kaburini pale wakaambiwa, malaika atokezea akawaambia, mnatafuta nani? Akasema tunamtafuta Yesu huyu alikuwa amezikwa hapa. Wakasema hayuko, hayuko, amewatangulia Yerusalemu. Nendeni mkawaambie wanafunzi wake kwamba amefufuka, hayuko hapa. Na wakaangalia kwa mashuka na nini na nini, kweli hayupo, hayupo. Wakaenda wakapata wanafunzi wakiwa na hofu. Wamama ndio walikuwa wa kwanza kuelezea wanafunzi kwamba Yesu amefufuka. Tomaso akasema, msiniambie, msiniambie. Vile alipigwa, vile alidungwa mkuki, vile aliwekwa pale msalabani, akakata roho, siamini. Asipotokezea tu nione, niguze alama za misumari, siwezi kuamini. Walipokuwa wanaongea hivyo, Yesu akatokezea. Alipotokezea, Tomaso akaomba akasema, Bwana, niruhusu niguse alama za misumari mikononi mwako. Yesu akaruhusu. Tomaso akagusa, akaamini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipotoka pale aliendelea na kazi, kukatisha sasa. Aliendelea na kazi na akawa na kutenda miujiza kabla hajarudi kwa baba yake. Hii meza ya Bwana tunakula wakati Yesu alijua anaenda kusulubishwa. Biblia inasema akawa na karamu na wanafunzi. Hii in fact tungekuwa na ibada siku ya Ijumaa tukule hii meza ya Bwana. Maana Yesu mwenyewe akawaambia wanafunzi, fanyeni hivi kwa ukumbusho wa kifo changu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Nataka kuambia wapendwa, hii mwili wa Yesu Kristo na hii ni damu ya Yesu. Yeyote atakayeonja hii, ukiwa na magonjwa katika mwili wako, ukiwa una udhaifu katika mwili wako, hii inamaliza. Damu ya Yesu inamaliza. Yesu mwenyewe akasema tufanye hivi kwa ukumbusho wa kifo chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame katika jina la Yesu Kristo.